Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi hii ya mapenzi ndani ya season ya kwanza. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni simulizi ya mapenzi season ya kwanza. Utaipata hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix ama katika group letu la WhatsApp. Kama utalipia tu shilingi 4000 kwa simu nambari 0677 062 012. Sehemu ya 4, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo Amy alikuwa anaondoka mara baada ya kuchukizwa na Ami kule maktaba. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 5. Mara baada ya siku 3 kupita, wanafunzi wote walikuwa wameshakusanya yale maswali waliokuwa wanafanya kwenye vikundi, na ikafika siku ya 3 mwalimu akarudi kuwagawia makaratasi yao. Lakini cha kushangaza sasa, Ami pamoja na Amy wao walikuwa wameongoza kwenye kazi yao kuliko wanafunzi wote darasani. Sikutegemea kabisa kama mngejibu kwa kiwango kikubwa kwa kiasi hiki, maana katika maswali magumu basi nyinyi ndio mlikuwa mmepewa maswali magumu zaidi. Mwalimu alizungumza vile akiwa ameshikilia ile karatasi yake na Amy pamoja na Ami. Darasa zima likatulia huku mwalimu akiwa anaendelea tu kuwamwagia sifa kina Amy na Ami. Ami, mwalimu aliita vile, lakini Ami hakuitikia. Hayupo, ametoka, Israeli alijibu vile. Haya, Amy njoo chukua karatasi yenu sasa. Amy alinyanyuka, lakini akiwa hajiamini kabisa, kwa sababu katika ile kazi pia alikuwa hajashiriki kabisa kuifanya, na alikuwa anawaza atamwambia kitu gani mwalimu endapo Ami kama alikusanya bila kumwandikia jina. Halafu ulikuwa unataka ufanye peke yako, si ndio? Mwalimu alizungumzia vile akiwa anamkabidhi ile karatasi Amy. Wawili ni wawili tu mwalimu. Israeli akajikuta akiwa anaropoka na wenzake wakiwa wanacheka. Amy alipokea ile karatasi na kisha akarudi kukaa kwenye kiti chake, na macho yalikuwa kwenye ile karatasi tu. Aliangalia vyema huku akiwa anajaribu kupitia jinsi Ami alivyojibu lile swali. Alikuwa anatathminisha na ule mwandiko mzuri ambao Ami alikuwa ameuandika. Ulikuwa unamvutia sana katika macho yake. Na ndipo chini aliposoma majina ya washiriki, alikutana na jina lake kwanza na kisha Ami chini yake. Lakini mbona mimi sikufanya? Amy alijiongelesha vile katika moyo wake na kuanza kuikunja ile karatasi vizuri na kuiweka kwenye begi lake. Watu waliendelea na mambo yao mengine mle darasani. Queen na Amy walikuwa wanaendelea tu na umbea wao darasani mle. Mnaelekea kwamba mlikuwa mnakutana kwa siri sana kuifanya hiyo kazi. Queen alianza kwa kumchimba rafiki yake mkwara vile. Ni kwa nini umeuliza hivyo? Kwa sababu hatukuwa tunaona mkiwa pamoja kufanya hiyo kazi hata siku moja. Lakini mwisho wa siku nyinyi ndio mmefanya vizuri kuliko sisi. Hebu tuachane kwanza na hiyo mada bwana. Amy hakutaka kabisa kuzungumzia lile swala kwa maana anajua kabisa hakuna ambalo alikuwa amefanya kwenye ile kazi. Kazi yote alikuwa amefanya Ami tu. Mara Ami akaingia darasani akiwa anatoka kule ambapo alikuwa anatoka. Darasa zima likapoa kwanza ghafla, utazani labda pengine kuna mwalimu alikuwa ameingia. Mpaka Queen pamoja na Amy pia wakajikuta wakiwa wanaacha walichokuwa wanafanya na kumtazama Ami. Mwamba huyo. Israeli alianza kuzungumza vile huku Ami akiwa anakaa kwenye kiti chake. Sijui hata alikuwa wapi jamani. Queen aliuliza vile huku akiwa anamwangalia Ami aliyokuwa anakaa kwenye kiti chake vizuri. Atakuwa alikuwa maktaba pengine. Amy akajikuta akiwa anajibu naye pia huku macho yakiwa kwa Ami tu. Inaelekea kwamba huko ndio mlikokuwa mnakutana na kufanya haya maswali. Queen aliuliza swali hilo la mtego kwa shosti yake Amy. Mbona kama nataka kujua kitu ambacho hakipo lakini Queen? Amy kidogo sasa akawa kama amechukizwa na ile maswali ya rafiki yake Queen. Basi Aisha, kaka mkubwa, hongera sana bwana. Israeli alianza kwa kumpatia hongera rafiki yake Ami. Ya nini tena? Asemefanya poa sana kwenye ile kazi ya GS.
Kwani mwalimu ameshagawa tayari? Ndio. Anayo Amy na mmeongoza darasa zima. Ami alisha kuguna tu huku akiwa anajaribu kumtazama Amy. Kwa bahati nzuri wakajikuta akiwa anagonganisha macho yao na kila mmoja alishikwa na aibu na kukwepesha macho. Lakini walipojaribu kuangalia na tena wakajikuta wakiwa wanakutanisha tena macho yao. Na safari Amy akajikuta akiwa anatabasamu na kuangalia chini. Taratibu Amy sasa akaanza kujikuta akiwa anapatwa na hisia fulani hivi tofauti juu ya Ami. Ni kitu gani ambacho kinataka kuniingia? Amy akajikuta akiwa anajiongelesha vile huku akiwa anapiga piga kichwa chake. Vipi, kuna tatizo? Queen aliuliza vile akiwa anamtazama tu rafiki yake Amy. Hapana, hakuna tatizo, Amy alijibu vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda kwa Ami. Kazi yako hii, na siku nyingine usirudie tena kufanya upuuzi wako. Kwa nini nilikwambia nahitaji msaada wako? Si ungeacha tu kuniandika jina? Mimi ningejua jinsi gani ya kuzungumza na mwalimu. Amy alizungumza vile kwa kujiamini mbele ya Ami, huku Israeli akiwa anabaki tu anashangaa. He? Kumbe Israeli alibaki tu akiwa ameyatoa macho yake kwa kupigwa na butwa. Amy alimbwagia ile karatasi Ami na kisha akarejea kwenye kiti chake. Yaani badala yake nishukuru kwa sababu nimekisaidia chenyewe kinajifanya kinakaza. Yaani sijui hata kiko vipi hiki kibinti hiki. Ami alijizungumzisha vile katika moyo wake akiwa anaifungua tu ile karatasi. Nashukuru sana Ami kwa kunijali. Amy alizungumza vile katika moyo wake na kukaa kwenye kiti. Yaani mdomoni alikuwa anatoa maneno mengine, lakini moyoni alikuwa anaonyesha kumkubali sana Ami. Nilikuwa natamani sana siku moja nipate muda wa kutosha nikae na wewe. Queen alizungumzia vile huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti. Kwani huu muda ambao tuliokuwa na wakati yangu mimi na wewe hautoshi? Ami alijibu akiwa anamtazama Queen. Unadhani hivi ambavyo tulivyo inatosha? Mara 10 zaidi, na tena inapendeza sana. Kwani unahitaji tuwe zaidi ya hapa? Ami alimuuliza vile Queen kwa kumtega. Unatamani iwe hivyo? Queen naye akauliza swali kwa kumtega Ami. Sitamani wala sipendi ije kutokea hivyo. Sawa, nimeshagundua kitu. Hivi una mpenzi? Swali gani sasa hilo? Ami akajikuta hadi anataka kupaliwa na kinywaji ambacho alikuwa anakunywa. Ni swali tu kama maswali mengine jamani. Au nimekosea kukuuliza hivyo? Hapana, hujakosea. Ukishajua utadhani itakuwa imekata kiu yako iliyokuwa katika moyo wako. Sidhani kama itakata, lakini nimependa tu nijue. Queen aliendelea kukazia tu msimamo wake. Sina mpenzi na bado sijafikiria kuwa katika mahusiano. Ami alijibu vile kwa kujiamini sana, lakini katika moyo wake alikuwa anajua fika ni nani aliyekuwa anamuumiza kichwa. Basi nilikuwa nina ombi kutoka kwa rafiki yangu. Nani tena? Ami alishtuka sana, maana alijua fika rafiki wa Queen alikuwa ni Amy tu. Mbona umeshtuka sana hivyo? Ushamjua huyo mtu mwenyewe? Hapana, nimeuliza tu. Amy alikuwa anahitaji kukutana na wewe na umchore kama ulivyonifanyia mimi. Queen alizungumzia vile maneno hayo huku akiwa anamtazama Ami usoni kwa kutaka kujua angemjibu kitu gani. Mbona kama itakuwa ngumu hivi? Ngumu kivipi? Sina mahusiano mazuri na Amy, na hata kuzungumza naye pia mimi siwezi. Ami akajifanya kukataa, wakati katika moyo wake alikuwa anafurahia kupata fursa kama ile. Sana ile kazi ya kikundi mlifanya vipi kama una mazungumzo naye? Lilikuwa ni swali gumu sana kwa Ami na alishindwa kabisa kujibu kwa sababu alikuwa anajua ni kitu gani kilichofanyika wakati wa kulifanya lile swali. Na unajibu? Queen aliamua kumuuliza vile Ami. Hapana. Ila kwani shida yako ni kitu gani Queen? Mbona unaniuliza maswali mengi kiasi hicho? Ami sasa akawa kama amechukizwa hivi na maswali. Basi aishe. Tumalize vinywaji na kisha nikurudishe nyumbani. Lakini jiandae, kesho nitakuja na Amy kusudi naye umchore kama ulivyonichora mimi. Sawa, usijali. Na itapendeza kama ukiwa naye. Sawa. Queen alijibu vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda kulipa gharama za vinywaji walivyokuwa na kunywa. Queen alikuwa na msichana mrembo kati ya warembo ambao Ami alikuwa anasoma nao, na ni msichana ambaye alikuwa anatoka katika familia ya kitajiri sana kama ilivyokuwa kwa Amy.
Lakini Queen yeye huwa ni mwenye hekima na busara, hanaga kabisa mambo ya dharau. Na baada ya kulipa kila kitu akamchukua Ami na kuingia naye kwenye gari yake, na kisha alianza safari ya kumrudisha Ami nyumbani kwao. Mama, Ami aliita vile huku akiwa anatoka chumbani mwake. Vipi tena mwanangu? Mama yake Ami aliuliza vile huku akiwa anasukuma gurudumu kwenye kiti chake. Mama, leo nitatoka mapema sana maana nataka niwahi kurudi nyumbani. Ami alizungumza vile huku akiwa anatengeneza vifungo vya shati lake. Unaenda wapi sasa mwanangu? Mama, kwani umesahau kwamba leo ni siku gani? Kwa hivyo leo pia unaenda kule milimani? Ndiyo mama, nataka nikachore picha moja hivi nzuri sana. Ami alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kumbusu mama yake kwenye paji la uso. Kama ile ambayo umeibandika chumbani kwako? Mama aliuliza vile mara baada ya kuiona ile picha ya Amy ambayo alikuwa ameichora Ami na kuibandika chumbani mwake. Mama, mimi nimeuliza tu. Fatuma ameshaandaa chai tayari. Kwani ameshaondoka? Ndiyo. Leo aliwahi kuondoka. Ami aliachana na mama yake na kwenda jikoni kuchukua kikombe na kurejea varandani akiwa na furaha sana. Leo inaelekea kwamba ameamka vizuri sana huyo. Sio kwa furaha hiyo ambayo yuko nayo. Mama alibaki tu akiwa anajisemea mwenyewe katika moyo wake na kumtazama mwanaye alivyokuwa anahangaika kujihudumia kifungua kinywa. Ami alimaliza kunywa chai na akiwa anamalizia tu kunywa chai mara akasikia honi ya gari ikiwa inatoka nje. Ni nani huyo? Mama kamuuliza vile Ami. Itakuwa tu na wanafunzi zangu amekuja kunipitia mama. Ami alimjibu vile mama yake akiwa anamtazama tu usoni. Haya, ndio uende sasa ukawasikilize. Sawa, lakini ndio naondoka mama moja kwa moja hivyo. Ami alizungumza vile huku akiwa amebeba na begi lake mgongoni. Haya, lakini usichelewe kurudi. Sawa mama. Ami alizungumza vile huku akiwa anatoka nje. Alikimbia mpaka usawa wa barabara na kisha alisimama mbele ya gari. Na alishangaa sana mara baada ya kuliona gari la Amy. Akajikuta akiwa anakumbuka ile siku ya kwanza alipokutana na Amy na kisha akatukanwa. Ami alibaki tu akiwa anashangaa lile gari kwa muda hadi pale Queen aliposhuka na kwenda mbele yake. Na sio Ami wala Amy aliyokuwa amekubaliana na ile hali. Maana kila mmoja alionyesha kutokutarajia kabisa kama atakutana na mwenzake mahali pale. Licha ya Ami kuelezwa mapema na Queen kwamba alikuwa anaenda kumchora Amy, lakini bado alijikuta akiwa anapatwa na mshangao mara baada ya kumwona Amy mbele ya macho yake. Asikwambie mtu bwana, yani ukimpenda mtu hata kama umemzoea kiasi gani, lakini bado utashtuka tu na kupigwa na mshangao mkubwa pindi utakapomuona machoni mwako yule ambaye unampenda. Kiukweli Ami alijikuta akiwa anampenda sana Amy na kujua kabisa anaanza vipi kumweleza hisia zake, kwa maana binti mwenyewe alikuwa si wa polepole. Ni kwa maana kwamba alikuwa ni binti mrembo sana, halafu alikuwa anatokea katika familia ya kitajiri kweli kweli. Hata ungekuwa ni wewe ndugu msikilizaji, sidhani kabisa kama ingekuwa rahisi kumweleza msichana mrembo kama Amy hisia zako kwa haraka. Yaani lazima hofu na woga vingekuja ndani ya moyo wako. Kwa upande wake Amy yeye alikuwa anabaki tu ameshangaa mara baada ya kumwona Ami mbele ya macho yake. Amy hakujua kwamba Ami ndiye alikuwa ni mchoraji wa zile picha zote za baba yake na ndiye aliyemchora picha rafiki yake. Amy alishuka kwenye gari haraka haraka na kisha kaenda kumshika mkono rafiki yake na kumvutia pembeni. Queen, nadhani unanifahamu vizuri sana, si ndio? Amy alikuwa anazungumza vile kwa akiwa anaonekana amekasirika usoni mwake. Kwa nini Amy? Kuna nini? Mbona umebadilika hivyo ghafla? Queen ilibidi sasa muulize rafiki yake huku akiwa anampatia ishara Ami ya kwamba asubirie kidogo. Utane kwenye vitu vya serious waga sipendi kabisa mimi Queen. Amy alizungumza vile huko macho akiwa amemtolea Queen. Sasa yani hadi anashindwa kuongea unajua. Amy alizidi kuzungumza vile huko akiwa anaigamia gari yake kwa nyuma. Tumeahidiana tunakwenda wapi? Amy aliuliza vile swali tena kwa sauti ya jazba. Sasa swali gani hilo na wewe? Si umetaka nikulete kwa mchoraji aliyechora picha yangu ama? Nimekuleta kwake. Sasa sijui nashangaa unaleta sijui mambo gani Amy. Una kichaa ama? Queen akajikuta naye akiwa anapandwa na hasira vile vile. Hawezi akawa mchoraji huyo mtu. Amy alizungumzia vile huku akiwa anamsukuma Queen huku akiwa anaelekea kwenye gari lake kusudi waondoke.
Ami alibaki tu akiwa anashangaa kwa maana hakutegemea kabisa mambo kama yale. Na kichwani mwake alikuwa anajiuliza kwa nini Amy alikuwa anamchukia kiasi kile. Hivi Amy una wazimu ama? Queen aliuliza vile akiwa anamgeukia rafiki yake aliyekuwa amekwisha kaa ndani ya gari lake. Ingia ndani ya gari tuondoke. Amy alifoka vile kwa sauti kali huku akiwa anawasha gari yake. Wakati huo yote akiwa anaendelea, kijana Ami yeye alikuwa amesimama tu mbele ya ile gari akiwa anamtazama tu Amy. Machozi yalikuwa yanamuinda katika macho yake. Nimekwambia kwamba ingia ndani ya gari tuondoke. Kama hutaki sema nikuache na huyo mpuzi mwenzako hapo hapo. Amy alizungumza vile akiwa anapiga honi ili kusudi Ami apishe mbele. Lakini ndo kwanza alibaki akiwa anawashangaa tu na chozi la jicho la kulia lilikuwa linamdondoka. Lakini unachofanya hata sio sahihi. Unanitia sana aibu leo Amy. Queen alizungumza vile huku akiwa anaingia ndani ya gari. Aibu si umejitia mwenyewe ama? Kwani mimi nilikutuma unilete kwa huyo mtu? Amy alizungumza vile huku akiwa anafunga mkanda na Queen alikuwa anafunga mlango wa gari na kumtazama rafiki yake kwa jicho la chuki. Mwambie atoke mbele haraka kabla sijampitia na gari. Amy alizungumza vile huku akiwa anavuta mafuta huku akiwa anakanyaga mafuta na gari ikawa inapiga kelele. Ilikuwa imetulia pale pale tu. Utajijua mwenyewe. Queen alijibu vile huku akiwa analaza kiti cha gari kwa nyuma kusudi alale. Wakati Amy akiwa anahangaika kupiga honi na kuliungurumisha gari, Ami yeye akawa anatoa kitu kama picha kwenye begi lake na kuanza kuikunjua mbele ya macho ya Amy. Taratibu ile picha ilianza kujikunjua. Amy akajikuta akiwa anashangaa sana mara baada ya kuiona ile picha, kwa maana ilimshangaza mno na kutegemea kabisa kuiona picha kama ile, na tena kutoka kwa mtu ambaye alikuwa anamchukia. Taratibu Amy alianza kumpiga piga Queen mapajani kuashiria kwamba anyanyuke ili aone kile ambacho kilikuwa kinaendelea mbele ya gari yake. Nini bwana? Hebu endesha gari bwana tuondoke. Queen hakutaka kabisa kunyanyuka. Alibaki akiwa anafoka vile huku akiwa anamtoa mkono Amy asimshike. Hebu basi nyanyuka uone bwana. Amy aliendelea tu kuzungumza akiwa anampiga piga Queen mapajani na macho yalikuwa mbele kwenye ile picha ambayo alikuwa ameshika Ami. Nione kitu gani bwana wakati ushantia aibu mimi hapa? Queen alizungumza vile huku akiwa ananyanyua kiti cha gari ili apate kuona alichokuwa anaambiwa na shoga yake. Queen alibaki akiwa anashangaa tu mara baada ya kuona ile picha ya Amy mkononi mwa Ami. Na tena alikuwa amechorwa na gari yake huku akiwa amesaini na saini iliyokuwa inafanana kabisa na ile saini iliyokuwa kwenye picha za baba yake na Amy. Imechorwa saa ngapi ile picha? Amy aliuliza vile kwa mshangao huku akiwa anamgeukia rafiki yake. Mimi hata sijui. Queen alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa gari na kwenda pale ambapo Ami alikuwa amesimama. Ami. Queen alimuita vile Ami huku akiwa anamsogelea taratibu. Ami alikuwa anatoka na machozi tu. Queen. Kwa sauti ya upole na ya chini Ami alimuita vile Queen huku akiwa anaikunja ile picha. Mimi najua kumpenda mtu na sijawahi kabisa kumchukia mtu hata mara moja. Na kuna muda huwaga najuta ni kwa nini nimebare na kuingia katika hizi hisia za mapenzi juu ya msichana ambaye hajali wala hanipendi. Ami alizungumza vile huku akiwa anaikunja ile picha huko machozi yakiwa yanambubujika. Kulikuwa ni kama kuna kitu kimemkaba kooni vile. Ami, naomba sana unisamehe mimi, na ili swala lote nitaliweka sawa. Nakuomba unisamehe sana please. Queen alijaribu kumtuliza vile Ami huku akiwa anamkumbatia. Najua ndio kwamba ananichukia, lakini sijui sababu za yeye kunichukia ni zipi. Hicho ndicho kitu ambacho najiuliza sana kichwani. Na kama kuchukia basi ningetakiwa nichukie mimi, kwa sababu siku ya kwanza tunakutana na yale alinitokana na kunitolea maneno makali sana, na ilikuwa ni hata kabla ya kukutana shuleni. Ami alizungumza vile kwa uchungu sana huku akiwa mwilini mwa Queen na mikononi alikuwa ameishika ile picha aliyokuwa ameikunja. I'm sorry sana Ami. Sio kosa lako Queen, ni kosa langu mimi mwenyewe. Naomba uchukue hii picha na ukampatie kama zawadi yangu kwake, na kama akikataa basi naomba ubaki nayo wewe kama kumbukumbu na shahidi wa hili ambalo limetokea leo. Ami alizungumza vile huku akiwa anatoka mikononi mwa Queen na kumkabidhi picha ile. Amy kwenye gari akajikuta akiwa ametulia huku kama akiwa anajilaumu kwa kile ambacho alikuwa anamfanyia Ami.
Alikuwa anatamani hata kushuka kwenda kumwomba msamaha, lakini nafsi yake ilimsuta na kujikuta akiwa anabaki ndani ya gari. Alikuwa kama machozi na yeye akitaka kumtoka machoni. Ami akawa anajisuta huku roho ikiwa inamuuma. Kichwa chake alikuwa amekiegamisha kwenye usukani wa gari tu. Naye washa gari tuondoke, alisikika Queen akiwa anazungumza vile huku akiwa anaingia ndani ya gari, huku mkononi akiwa na ile picha ambayo alikuwa amepewa na Ami. Sikutegemea kabisa kama msichana mzuri kama wewe unakuwa na tabia za uswahilini kama hizo Amy. Queen maneno yaliendelea tu kumtoka huku akiwa anafunga mlango na kubaki akiwa anamtazama Amy aliyekuwa amekilaza tu kichwa chake kwenye usukani. Washa gari tuondoke bwana, Queen akarudia tena kuzungumza huku akiwa anampiga piga Amy mgongoni. Lakini Amy aliendelea tu kulaza kichwa chake bila kumjali rafiki yake alichokuwa anamueleza. Amy, endesha gari tuondoke basi, kwa sauti ya ukali Queen aliendelea kuzungumzia vile. Hivyo una uhakika kama amenisamehe? Amy alimuuliza vile Queen huku akiwa ananyanyua uso wake na machoni akiwa anaonekana dhahiri kwamba machozi yalikuwa yanamtoka. Unaniuliza tena swali gani mimi? Nenda kamuulize mwenyewe. Queen alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri na kujifunga mkanda tayari kwa safari. Amy alifungua mlango wa gari na kisha kushuka kwa kasi. Queen alishtuka na kubaki tu anashangaa sijui ni kitu gani ambacho Amy alikuwa anaenda kufanya. Amy, Queen aliishia tu kuita bila kujibiwa. Ami. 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 Amy alikuwa anaita vile huku akiwa amesimama upande wa pili wa gari, na Ami mwenyewe alikuwa ameshavuka barabara, alikuwa anaelekea kwao. Ami hakutaka kabisa kugeuka, alikausha tu na kuendelea kwenda nyumbani, na huko katika moyo wake alikuwa na maumivu na machozi akiwa anamtoka katika macho yake. Ami. Amy aliita tena kwa sauti, lakini ghafla akadakwa mkono na Queen mara baada ya kutaka kuvuka barabara kusudi amfuate Ami alikokuwa anaelekea. No. Muda wa kwenda huko bado. Queen alizungumza vile kwa akiwa anamzuia rafiki yake na kumkabidhi ile picha. Amy akaipokea ile picha na kisha kaanza kuikunjua na kuangalia huko machozi akiwa anamtoka bado. Taratibu Amy akajikuta akiwa anavuta kumbukumbu na kukumbuka ile picha na zile nguo ambazo alikuwa amevaa siku ile, akaanza kuzikumbuka. Japo ilikuwa imepita miezi mingi sana, lakini kumbukumbu zilimjia ya kwamba siku hiyo alikutana na mvulana aliyekuwa amemtukana. Unakumbuka kitu gani unapoiona hiyo picha? Queen akamuuliza vile Amy, lakini Amy hakujibu zaidi ya kuendelea tu kulia na macho yakiwa kwenye picha tu. Una tatizo gani shoga yangu? Queen, Amy aliita vile huku akiwa anamtazama usoni. Ehe, naomba tuondoke. Nimeshajua tayari kosa langu. Amy alizungumzia vile huku akiwa anafuta machozi na kuingia ndani ya gari. Mara baada ya kufika nyumbani, Ami alisukuma mlango na kisha akawa anaingia kinyonge huku kichwa kikiwa chini. Vipi baba, mbona kinyonge? Na uliondoka hapa ukiwa na furaha sana leo? Mama yake alimuuliza vile. Ami hakujibu. Alitupia tu bega lake mezani na kisha kwenda kumkumbatia mama yake. Una tatizo gani baba? Mama. Ehe, niambie mwanangu. Nahisi nitakuja kufa kwa sababu ya hisia za mapenzi mama. Kwa nini unasema hivyo? Nashindwa kabisa kuziongoza hisia zangu za mapenzi. Naomba nisikilize mwanangu. Mama alizungumzia vile huku akiwa anamtoa mwilini mwake na kumweka mbele ya uso wake. Mwanaume huwa halizwi na hisia za mapenzi hata siku moja. Na hata kama akilizwa basi huwaga atoe machozi. Na hata kama atatoa machozi basi jua kwamba ni hisia za furaha au ni za kumpoteza mama yake. Mama alizungumzia vile huku akiwa anamfuta machozi mwanae. Mama. Ami alitaka kuzungumza kitu huku akiwa kama anamtoa mkono mama yake vile. Shh, shh, shh. Haya ambayo nakwambia hapa jua kwamba ndio yenye maana sana. Ni aibu kubwa sana kwako na kwangu mama yako kama utakuja kufa kwa sababu ya hisia za mapenzi. Kaza moyo mwanangu, na ujaribu kuziendesha hisia zako na sio hisia zikuendeshe wewe. Kuwa jasiri na unifanye mama yako nijivunie kukuzaa kidume na kuzaa mtoto mzuri kama wewe. Mama alizungumza vile huku akiwa na tabasamu na kumbusu shavuni mwanaye aliyekuwa na tabasamu huku akiwa anamtazama mama yake kwa furaha.
Sasa mama, nitaweza vipi kuziendesha hisia zangu? Ni jambo dogo tu hilo mwanangu. Mama alizungumza vile huku akiwa anasukuma magurudumu ya kiti chake na kusogea pembeni, huku Ami akiwa ananyanyuka na kumfuata mamake kule ambapo alikuwa anaelekea. Kwa mfano, unafuga kuku nyumbani kwako, halafu unahitaji kuchinja yule kuku, lakini wote wakawa wako nje ya banda wanaendelea kutafuta riziki tu. Utafanya kitu gani kusudi umkamate yule kuku ambaye unamtaka kuchinja? Mama akamuuliza swali mwanaye huku akiwa anamimina maji kwenye glasi. Hapa kwanza mama, nitamchagua kuku ambaye mimi namtaka. Ami alijibu vile huku akiwa anakaa kwenye kiti na macho yakiwa kwa mama yake tu. Vizuri sana mwanangu. Halafu baada ya hapo, mama aliendelea kuuliza vile huku akiwa anakunywa yale maji taratibu na kumsikiliza mwanaye kile ambacho atajibu. Baada ya hapo nitaanza kumkimbiza mpaka nitakapomkamata kusudi ndo nimchinje. Hapo sasa ndo unapoharibu mwanangu. Mama alimkatisha vile mwanaye. Kwa nini mama? Ami akauliza vile kwa mshangao. Hicho ambacho unachokisema ndo hicho ambacho unachokifanya sasa, na ndio maana kinakuumiza. Na kiuhalisia na mfano wa hisia zako na mtu ambaye unampenda. Hivi anakuelewa ama ndio anazidi kukukimbia zaidi? Ami aliisha kuguna tu mara baada ya swali hilo la mama yake. Jibu nalo kichwani. Ila unachotakiwa kufanya ni kumsubiri jioni arudi. Unamkamata kiurahisi kabisa na kisha unamchinja na unamla. Aha. Kama wako ni wako tu. Haina haja ya kutumia nguvu. Na kama akishajua unampenda, haina haja ya kuendelea kumsumbukia wala kumsumbua. Mwache amwe mwenyewe. Atakuja mwenyewe na atakwambia. Lakini kwa sasa nakuomba uzingatie masomo yako. Achana naye kabisa huyo msichana. Sawa? Lakini mama, shida yako ndio hiyo mwanangu. Labda ulikuwa hujui kitu kimoja mwanangu, wasichana wanapenda sana kumwona mtu akiwa anateseka kwa ajili yao. Sasa wewe ukiwa unateseka kwa ajili yake, yeye ndio furaha yake hiyo. Usimuonyeshe kabisa kama unampenda tena, acha. Mama alizungumza vile kisha akawa kama anasukuma magurudumu ya kiti chake na kwenda kukaa karibu na dirisha. Ami alibaki tu akiwa anawaza kwa muda kisha akanyanyuka na kuchukua begi lake. Alikuwa anatikisa kichwa chake kuashiria maneno ya mama yake kweli yalikuwa yamemwingia. Gari la Amy likaingia kwa kasi sana kupaki mbele ya nyumba yao, kisha Amy mwenyewe akashuka kwa kasi na mkononi mwake akiwa na ile picha aliyokuwa amepewa na rafiki yake Queen. Mrembo huyo hakutaka kabisa kusalimiana na mtu yoyote. Aliingia ndani ya gari na kukimbilia chumbani mwake, na kwa kuwa chumba chake kilikuwa kiko ghorofani, kwa hivyo alipita tu bila hata kumwona mtu yoyote pale sebuleni. Amy aliingia mpaka chumbani kwake na kisha kujitupia kitandani. Mikono yake ilikuwa kifuani, ameikumbatia tu ile picha. Alianza kuhema kwa kasi ya ajabu sana, huku mapigo ya moyo wake akiwa yanaenda kwa kasi, utasema alikuwa anakimbizwa. Taratibu Amy alijikuta akiwa anaanza kukamatwa na hisia za mapenzi, lakini akiwa hata hajui kama yalikuwa ni mapenzi juu ya Ami au yalikuwa ni mapenzi juu ya nani. Naomba nisamehe sana. Nisamehe sana. Amy alizungumza maneno hayo akiwa taratibu anaikunjua ile picha na kuanza kuiangalia. Alianza kuitazama na kichwani mwake lile tukio la kumsukuma Ami likawa linamjia kichwani mwake pale pale. Amy akajikuta akiwa anaikumbuka sura ya Ami na kujua kwamba siku ile alikuwa ni yeye aliyekuwa amemsukuma na kumtupia maneno machafu na wala hakuwa mtu mwingine. Ami. Ami. Amy alikuwa anaita vile jina hilo kwa sauti ya chini huku macho yake yakiwa kwenye saini ya ile picha. Inabidi nifanye kitu kwa ajili yako. Amy alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kwenda kutafuta gundi kusudi aibandike ukutani. Alitafuta gundi na kisha alipoipata akajikuta akiwa anatabasamu na kuanza kuipaka ile picha. Alipomaliza akaibandika ukutani na kisha akarudi nyuma na kuitazama kwa makini, na mikono yake ilikuwa kiunoni tu na shingo yake alikuwa ameilaza kidogo huku akiwa ametengeneza pozi fulani hivi. Tutaonana baadaye Ami. Amy alizungumza vile huku akiwa anataka kutoka mara baada ya kusikia mama yake akiwa anamuita. Kama kawaida, Watu walikuwa wako darasani na kijana Ami alionekana na furaha balaa, utasema kwamba alikuwa amezaliwa upya. Kichwani mwake alikuwa ametawaliwa na yale maneno ya mama yake. Aliingia darasani na mtu wa kwanza kabisa kukutana naye alikuwa ni rafiki yake Israeli. Oya vipi? Israeli alimuuliza vile rafiki yake. Safi, mbona leo umewahi sana? Ah, leo nilikuwa nataka nimalizie ile kazi ya mwalimu ndio maana nimewahi sana kwa gari la kawaida. Alizungumza vile huku akiwa anarudi darasani na kwenda kusimama kwenye meza ya Ami. Umesikia habari za chini chini? Israeli akamueleza vile rafiki yake. Kuna habari gani? Wiki ijayo bwana tunafunga shule na kuna safari ya kwenda Mikumi. Israeli alizungumza vile akiwa anakaa kwenye kiti mbele ya Ami. Ami alisha tu kuguna na kuvuta kiti chake na kukaa. Wakati wanazungumza mara Queen na rafiki yake Amy wakawa wanaingia darasani. Macho yao yalikuwa ni kwake na Ami tu. Walipita mbele yao huku Queen akiwa anamwangalia Ami usoni. Visirani hao wanapita. Israeli alizungumza vile, lakini Ami akamzuia na kisha kumbonyeza mkono. Na mara baada kama masaa matatu kupita, Israeli na Ami walionekana wakiwa wamekaa uwanjani huku stori zikiwa zinaendelea. Lakini ghafla Queen alionekana akiwa anawasogelea kina Israeli sambamba na Amy. Ami. Ilisikika sauti ya Queen ikiwa inamuita Ami. Ami na Israeli waligeuka na kuwatazama kina Queen. Ami mara baada ya kuona kina Amy akamtaka Israeli wanyanyuke. Please Ami, naomba nisikilize. Queen alimwahi Ami na kisha kumshika mkono wake. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Haya yote ni mapenzi.